Ndugu zangu Waislamu, njia ya pili ambayo itamfanya Muislamu aweze kufikia katika ridha za Allah, aweze kuitakasa nafsi yake, ni yeye kushikamana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, katika aya mbalimbali ameweka hidaya na uongofu na kufaulu ni kwa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Allah tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, nyinyi Waislamu kwa hakika mmekuwa na ruwaza njema, mmekuwa na kiigizo chema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye anatarajia kukutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kiigizo kilichokuwa bora ni wewe kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ruwaza. Na ndio maana Imam Ibn Kathir akasema rahimahullahu ta'ala, hadhihi al-ayatu aslun kabirun fi ta'assi bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Aya hii ni msingi mkubwa katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, vitendo vyake na hali zake kwa ujumla. Maisha yako wewe, itikadi yako unayoitikadi, hakikisha ni ile itikadi aliyoitikadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada yako unayoifanya, hakikisha ni ile ibada ambayo alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno yako unayosema uyapime katika mizani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika kushikamana na mwenendo wa masahaba, kushikamana na mwenendo wa tabiina ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yeyote ambaye atakayeshika njia nyingine isiyokuwa njia ya waumini, njia ya waumini, njia ya masahaba, namna wewe maisha yako unavyoishi, tazama salafuna salih, wale watu wema wako waliotangulia katika masahaba, katika tabiina, namna gani wao walikuwa wanaishi. Lakini ikiwa utashika njia nyingine, huwezi kuitakasa nafsi yako na kufikia katika daraja ambalo analitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Njia nyingine ambayo itakomsaidia Muislamu kufikia daraja la tazkiya nafsi ni alilmu nafi almabniyu ala alkitabi wassunna, ilmu yenye manufaa. Muislamu kusoma dini yako ukajifundisha mambo ambayo yatakuelekeza namna ya kumwabudu Mola wako, namna ya kujua halali na haramu, na elimu hiyo ni lazima ijengwe katika misingi ya ilmu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kwa hakika Allah amewaneemesha waumini pindi alipowatumia mtume wa kutokana na wao. Mtume huyo yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake ya aya za Qur'ani, wa yuzakkihim, na akiwatakasa, wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, na akiwafundisha kitabu ni Qur'ani, wal hikma yani sunna. Ina maana huwezi wao kufikia daraja ya kuwa ni mtu uliokuwa safi, moyo wako umesafika nje ya Qur'ani na sunna. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, mtu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia heri anampa fiqhi katika dini. Mafuhumu ya hii hadithi, yani mafuhumu mukhalafa, ikiwa mtu sio mwenye kusoma dini, hataki kujishughulisha na dini, mtu huyu yuko katika hatari, kwa sababu atakuwa hajui namna ya kumwabudu Mola wake, hajui jambo gani la haramu, jambo gani la halali, kama ilivyokuwa hali ya Uislamu leo hii. Jambo jingine ambalo litamsaidia Muislamu kuweza kufanya tazkia ya nafsi yake ni dua, hidaya, uongofu. Hakuna mtu yoyote anayemiliki uongofu, anayemiliki uongofu ni Allah peke yake. Kwa hivyo Muislamu siku zote anatakikana amuombe Mola wake Subhanahu wa Ta'ala aweze kumtakasia nafsi yake, amdumishe katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha wallahu samiun alim. Allah anasema katika Qur'ani, katika sura An-Nur, lau kama si Walakin Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuzakki man yasha, Allah anamtakasa amtakaye. Wallahu samiun alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kujua mambo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua aliyokuwa anaisoma alikuwa anasema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Lakini katika dua nyingine Mtume alikuwa anasema, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta man zakkaha, anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Hizi ni dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazisoma ili kumwomba Mola wake subhanahu wa ta'ala amdumishe katika imani, amdumishe katika Uislamu. Lakini jambo lingine ambalo litamfanya Muislamu aweze kuitakasa nafsi yake ni swala la kukumbuka mauti. Leo kutokana na starehe zimekithiri, anasa mbalimbali, kuna watu anakuja kushtuka, yani mara mauti ashafika katika mlango wake. Ili uweze kurekebisha mwenendo wa maisha yako, ni lazima siku zote isipite saa moja ukumbuke wewe siku ambayo utakwenda kukutana na Mola wako. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yeyote ambaye anatarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, atende matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe Mola wake chochote. Ndugu yangu Muislamu, umauti hauangalii mtu aliyeumwa, hauangalii mtu tajiri, hauangalii mtu maskini, hauangalii mwenye cheo, hauangalii nani. Juzi kuna mtu kafariki, sio Muislamu, lakini ni mbabi, yani ni mbabi ya ibra. Mtu kachaguliwa kuwa ni msimamizi wa masuala ya afya. Sikiza kuzingatia, msimamizi wa masuala ya afya katika bara la Afrika. Ilikuwa aanze kazi, alikuja kuanza kazi ajira yake 2025, 2025. Yeye anasimamia afya, lakini Allah haangalii uwe ni daktari bingwa utakufa, uwe nani utakufa. Kwa hivyo katika vitu ambavyo utakufanya wewe uweze kukaa katika mstari ni kukumbuka umauti. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Allah, mcheni Allah, na kila nafsi itazame ni vitu gani imetanguliza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo utaona watu wengi hana muda wa kuswali, anasema maisha magumu, watoto wanataka kula. Yaani yeye anaona kwamba ni bora akatafute pesa za kula watoto wake, pesa za kulipa kodi, lakini asiswali. Wewe utakufa, hawa watoto utawaacha. Leo kuna mtu ambaye tutamswalia hapa, Allah yarhamu, alikuwa ni talib elimu, alikuwa ni mtu mwenye kusoma elimu, kijana miaka 44, 44. Kifo kija kuangalia wewe kama usubiri watoto wako wamalize chuo kikuu wajitegemee. Tengeneza akhera yako sasa hivi. Usiache kuswali, usiache ibada, usiache kutii Mola wako kwa sababu watoto watakula nini. Leo kuna watu ni Waislamu, adhana ya alfajiri inaadhiniwa, hayya ala salam, hayya ala falah, yeye ndio inamwamsha kwenda katika ndani ya adhana. Kila siku muadhin anasema hayya ala salam, hayya ala falah. Mafanikio mwanadamu yanaanzia katika swala. Leo ikitokea Muislamu unaanza kumwabudu Mola wako ambaye kuleta ndio wajibu wa kwanza katika maisha haya ya dunia. Zipo nyakati mbili ambazo mwanadamu toba yake haikubaliwi. Ufanye utaufanya, kuna wakati utafika, na huo wakati ukifika huwezi kujua, kwa sababu hiyo ni siri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwake. Wakati wa kwanza ambao toba ya mtu haikubaliwi ni pale mtu roho yake inapotoka. Walaysa tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna hum kuffar. Hakuna toba ya watu ambao wenye Mungu wa Musa na Harun, lakini Allah anamwambia al'an, wewe Muislamu hujui unakufa wapi. Kuna watu wamekufa katika ghorofa Kariakoo kule, mtu kutoka asubuhi kwenda kutafuta chakula cha mwanae ikawa ni usiku kufariki. Wewe Muislamu unaanza kufanya ibada, unaanza kumrejea Mola wako kwa sababu ya anasa za dunia. Kuna watu wanakesha katika madishi, wanakesha katika makaburi. Sakratul maut, malakul maut ni kiumbe katika viumbe wa Allah, ni malaika, lakini yeye haangalii mwenye kufa, haangalii nani. Siku ikifika, kila mtu ataondoka. Ayuha mu'min, kila mtu ajifunze. Leo wanakufa wengi ni vijana, na hii huwa nasema mara kwa mara, kwa sababu watu hawazeeki, watu wanakufa mapema. Wakati wa pili ambao haukubali toba ni pale ambapo jua litachomoza magharibi, ambayo dalili ya kiyama. Kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu watakufa na kiyama wakiwa katika majumba yao, wakiwa katika biashara zao, wakiwa katika magari yao, wakawa wanashangaa leo jua ambalo limetokea magharibi. Wala tukaffir bil maasi mu'mina illa mastihlalihi lima jana wa tuqbalu tawbatu qabla al-gharghara kama ata fi shari'ati al-mutahhara, amma mata tughlaqu an taliliha fa bitulu'i shamsi min maghrib. Ndugu yangu Muislamu, dunia ni starehe za muda mfupi. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz wa ma al-hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Usidanganyike na dunia ukajiona wewe ni mjanja. Muda wako ukifika, al-aqil al-qayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Ndugu yangu Muislamu, tuifanyie nafsi yetu muhasaba. Angalia hali yako wewe uliokuwa nayo sasa hivi. Lau wewe ukiondoka, unaweza kufa muda wote. Unaweza kwenda kumwambia nini Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Nasal Allah azza wa jalla husna al-khatima qabla al-maut. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema kabla ya kufa kwetu. Lakini mwisho mwema sio lazima ufe msikitini. Mwisho mwema unapatikana kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni wewe kudumu katika taa, kudumu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la pili ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala husnul khatima. Mtume akakufa kitandani, Abu Bakar akakufa kitandani. Isije kaonekana mtu kwamba ili aonekane husnul khatima basi lazima afe msikitini. Ni wewe uliokufa. Ndugu yetu huyo ambaye tumswalia leo, Allah yarhamu, Allah amrehemu, tunatarajia kwamba ni mtu wa kheri, kwa sababu zipo alama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja kwamba ni alama za husnul khatima. Miongoni mwa hizo alama ni mtu kufa usiku wa Ijumaa. Yaani ikiwa mtu alikuwa anafanya mambo ya kheri, ni mtu wa kheri, kisha akafa usiku wa Ijumaa, basi alama min alama.